Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kushusha gari yake mpya aina ya Escalade, na ni gari ambayo ni 0 kilomita, ni kwamba mwanadada Mange Kimambi ameweza kutoa ujumbe wake, au sio bwana? Ni kwamba kuhusiana na lile gari ambalo walikuwa wameweza kulinunua, yani Diamond ni kama amenunua gari mpya inaenda kwa jina la Escalade. Sasa ni kwamba Mange Kimambi anayo ya kuzungumza na nitakusomea hapa kitu ambacho ameweza kuzungumzia kuhusiana na gari hili. Kwanza kasema kwamba leo elimu nitawapa tu, mtake msitake. Kuna mtu kanitumia anasema mbona na Drake anayo Escalade kama sio gari ya matajiri? Akasema jamani, inabidi muelewe culture ya Marekani na hii gari ya Escalade. Hii gari inapendwa na wanaume especially ma Black Americans. Huko kwenye hood hizi gari ndo huzikose. Hizi gari Marekani ni cultural status na sio status ya utajiri. Afa akasema it's considered a cool car not a expensive car. Na hii gari inatengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wanasapoti kitu chao, wanajivunia. Ni kama hapo Bongo Mo Dewji avae kitenge ambacho hata houseboy wako huwa anashonaga, ila still Mo Dewji ataonekana cool kwa sababu kitenge kitaonekana ni cultural status, sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge kwa sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive. Ndo mastaa wa Marekani na hii gari ya Escalade. Hii gari wanaendesha sababu wanaipenda, sio sababu ni gari ya kuonyesha wao ni matajiri. Hii gari ya kwa Marekani ni sawa na vitenge Tanzania, wanavaa matajiri kwa maskini na vitoke kwenye fashion. Hii gari kina Drake wanaiendesha siku wakiwa wanataka tu kuonekana cool, na pia mafans wanafurahi kuona star wao wanaendesha gari kama lake ambalo hata baba yake analo. Wanaonekana na mafansi wako humble, hawajisikii. Drake atembelei na Escalade kuonyesha yeye ni Drake ana pesa ndefu. Drake anatembea na Escalade kuconnect na mafans wake na kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Siku Drake akitaka kutuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa, mtiririko huwa anatuonyesha na gari hizo hapo nilizoweka. Fanyeni kuswipe hizo gari zake kuonyesha wanamuziki wengine Marekani hawampati kwa utajiri. Hizi ndo gari zake za show off, sio Escalade ambazo maniga wote in the hood wanazo. Mpaka sisi wandengereko tuliozamia Marekani tunazo. Na Drake huwa haposti gari zake expensive, hataki kuwaringishia mafansi, huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi kajamba nani tuna afford. Hizo expensive huwa tunafanya kuonyeshwa na mabloga AK wa Mbeya wa Marekani. Dai alitakiwa kuwa na hii gari just fun, just because he can, na sio kwamba ndo gari yake ya kindakindake ya kusifiwa na pesa. Hapana jamani. Kwa hiyo hapa ameweza kutuwekea Mange Kimambi magari ambayo anamiliki Champagne Papi, nazungumzia Drake. Hapa tunaona picha ya kwanza akiwa ndani akiwa katika Escalade. Ya pili hapa tunaona anamiliki Mansory Rolls Royce Phantom 2020, au sio, ambayo inasema last but no means the last least is Drake is Mansory Rolls Royce Phantom. Maanake sio Rolls Royce pekee alionayo, Drake anazo nyingine kibao. Mwingine anamiliki Mercedes Maybach G 650 Landaulet 2019. Hii ni Mercedes Maybach G-Wagon, au sio? G-Wagon 2019. Alafu pale chini akasema another, does he or doesn't he own the one, own one, yani kwamba anamiliki moja. Nyingine anayomiliki Drake ni Bentley Mulsanne 2017 au 2017. Alafu akasema all those high horsepower Ferraris and Lamborghinis are a lot of fun but sometimes Francisco Mandel likes to sit, au sio bwana? Kwamba nyingine kama Ferrari na nyingine kibao ni kwa ajili ya fun. Nyingine ni Lamborghini Aventador LP 704 Roadster 2016, au sio? Ni Lamborghini Aventador ambayo ni Ni gari ya 2016. Nyingine ni Ferrari La Ferrari 2016 au La Ferrari 2016, au sio? Haya. Nyingine ni Rolls Royce Wraith, Rolls Royce Wraith ambayo alikuwa anaiendesha hata huyu marehemu Ginimbi, 2015 Rolls Royce Wraith. Okay, nyingine ni Mercedes Benz SLR McLaren 2010, au sio? Hii ni gari nyingine Mercedes Benz McLaren. Nyingine ni Brabus H500 2015. Nyingine ni Bentley Continental Super Sport Convertible 2010. Hizi ni gari ambazo anamiliki mtu mzima Drake na wengine mastaa kibao ambao wanapenda ku show off kama ile Rolls Royce Wraith, kuna Ferrari, kuna Maybach, kuna Rolls Royce Wraith, kuna gari kibao kama Lamborghini Aventador, kuna gari kibao ambazo nimeziona hapa kama Bentley Mulsanne, nyingine ni Maybach, alafu kuna Rolls Royce Phantom 2020 ya mwaka jana mpya kabisa. Sasa baada ya kusema hivyo Mange Kimambi, manake kwa nataka wape elimu wabongo kuhusiana na gari jipya la Diamond Platnumz. Azonao kwamba Mange Kimambi ni mwanadada ambaye kiukweli huwa anafuatilia udaku unavyotokea katika mitandao ya kijamii, au sio? Kuhusiana na Simba na kuhusiana na gari hili ambalo ndio maana ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiweza kuzungumzia kuhusiana na gari jipya. Lakini pia kuna ujumbe ambao waliufuta Mange Kimambi, ningependa pia nao nikusomee. Alisema, guys, magari ya Cadillac ni magari ya kawaida mno hapa Marekani. Yaani hapa Marekani Cadillac ni sawa na ma VX huko Bongo. Ni magari ambayo hayana status kabisa. Yaani hata mimi dada yenu siwezi kununua hiyo gari ya dai hapa nikajitamba. Nitachekwa na wajanja wanaozijua hizo gari hapa Marekani. Afa akasema sio kama nasagia, I want him to deal well. Ni ila kama anataka kushindana na wa Nigeria inabidi apande juu, kama zile nilizokutajia Rolls Royce Wraith. Cadillac sio gari ya kuringia tu mtu ni tajiri. Hata kibongobongo sio gari ya kuonyesha kiburi cha pesa, especially kama ni used ndo hazina thamani kabisa. Akasema siku akishusha gari ya maana Bongo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubali na kumsifia, ila kwa hapa bado anatembea level za kawaida mno, ila kibongobongo yeye ni tajiri, ila kwa Nigeria hapo bado sana. Mfano mdogo tu washushe G-Wagon 2021, 2021 hapo Bongo, mimi mwenyewe nitaposti hapa nimpe shikamoo. Yani hata hana haja ya kufika huko kwa Rolls Royce ya 2021 kama kina Davido, maana huko ni parefu mno. Ashushe kitu cha Ferrari brand new 2021 wanachoendesha kina Wizkid na Burna Boy. Yani hata sisi haters itabidi tukubali tu kuwa dogo ana hela ndefu, ila hizi Cadillac ambazo tunazijambia hapa Marekani na hata mabwana zetu wanabeba boksi wanazo, tunakuwa bado hatumsomi, au sio? Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kumshushia Simba aweze kuangalia kuweza kununua magari ambayo kiukweli yana gharama kubwa sana, kwa mfano Rolls Royce Wraith na nyingine kibao ambazo nikutajia. Na pia Karima anasema asante dada wa taifa, mimi nimesema nitamuogopa na kumheshimu akiwa na hela endapo atanunua magari ya kifahari kama G-Wagon, Ferrari na nyingine kibao. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo nimeweza kuipata kupitia mtandao wa kijamii. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.